Naagiza pia muendelee kushirikiana na ofisi ya CAG, na kama nilivyosema kwamba ofisi ya CAG sio adui, sio adui, na inawezekana baadaye pengine tukaja tukashauri vinginevyo. Ofisi ya CAG unajua inawasilisha kitu ambacho imekipata, lakini wananchi wenzetu kule wameshahitimisha kwamba mabilioni yamepigwa, lakini ile ni ripoti ya kwanza. Baada ya kurekebisha, kama ilikuwa ni bilioni 80 hazionekani, tukarekebisha ikaja ikaonekana labda ni bilioni 1 haionekani. Ukienda kwa wananchi hawatakuelewa tena. Kwa hiyo hili nalo ni la kuja kuliangalia vizuri namna ya kupambana na huko nje na ugumu wake pia huko nje ulivyo. Kwa hiyo sisi tukifanya makosa CAG akaja kuyaona muda ule anakagua hoja zake, maana yake mjue kwamba sisi pia ndio sehemu, ndio chachu ya kuleta ugumu wa kisiasa kwa wananchi. Sasa mnashangaa nini Rais anapotaka kufanya haya mambo? Najitahidi kidogo kutoa hii elimu kwa watu waweze kuielewa. Watu wanasema hapana ni wizi. Hapana. Nyinyi mnafikiri watu wataongea nini? Issue kubwa pia ni kuboresha bandari hii ya Kurasini, eneo lile la bandari kavu na kule Kwala. Na masharti yaliyopo ni kwamba maana yake ni kwamba kutakuwa kuna unafuu mkubwa sana. Sasa hebu nielezeni.
Katika maelekezo yake amezingatia sana maeneo ya ukaguzi. Amezingatia swala la udhibiti wa mifumo ya ndani katika matumizi, lakini pia amezungumzia swala zima la kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya msingi katika mapato ikiwepo na swala la leseni, lakini service levy yazingatiwe kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni maeneo ambayo amewekea msisitizo mkubwa na kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu katika ukusanyaji wa mapato, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na takwimu sahihi katika ukusanyaji wa mapato. Yote tutakuwa.
Tunajua halmashauri yetu ya Kigamboni kila mwaka toka tumeanza 2016 sisi tunapata hati safi. Kwa hiyo yale mapungufu madogo ambayo yametolewa na maelekezo ya mkuu wa mkoa tutayafanyia kazi, na vile vile mkuu wa mkoa ametuambia halmashauri yetu ya Kigamboni tupanue wigo kubwa wa ukusanyaji wa mapato kuliko sasa hivi, na sisi tunasema tunamwahidi mkuu wa mkoa tutafanya hivyo ili tuhakikishe halmashauri yetu inakusanya mapato mengi sana kwa ajili ya maendeleo.